Macho kama hivyo.
Ah, hamna macho macho, si unajua hapo ghetto nimemwacha mtu yani. Kuna mtoto maki kajipendekeza, mimi nimepita naye hivi.
Yeah.
Kwa hiyo le nyanga lote nimewachia masista. Kutokana na waamini ili zogo ili wanalimaliza wao.
Tatizo lako mwanangu nafagilia sana. Mimi vitu hivyo sivyo kabisa yani.
Hamna, si tufagilii, ila le kunapohitajika tu sisi tunanyosha yani. Si unajua mimi si ni wa kiume. Au unasemaje ndogo yanja?
Ya.
Eh, ndio ipo hivyo. Mwendo wa bakola tu babu.
Yote leo achekelea au vipi?
Maisha ndo yapo hivyo babu, si tu hatuna namba ni sio 32 sio 45.
Ah, mueleweke au vipi?
Si logo ya mtaa, ni mtaa mzima maana unafanyaje? Unatujua. Popote sisi tunapotaka kwenda sisi tunaingia.
Au vipi?
Afu mwambie ndugu yako, yani fanyia anajua kukaza. Hamna maisha yao, mtoto wa kiume onyesha wanaume wako.
Baridi. Sema nini ndugu yangu? Vipi ule mchongo kwanza?
Mchongo ndugu yangu sikuelekeza mazingira yote hapo.
Mazingira mimi kanielekeza. Sema sasa ndio hivyo, sadaka za mwisho kwa kuangushia jumba bovu.
Hilo nalijua. Lakini kama alivyokuelekeza, pale mazingira pale nyonzo nyingi. Yaani pale inahitajika ubandino. Kama siku tunajipanga tunaingia mchana kweupe, sisi tunaingia. Lakini ukisema maneno maneno le, wale hapo tutakuwa hatuwezi. Kwa kama tunapanga tunaingia, tunafanya tunachokihitaji, mazingira yanaisha.
Da kweli mwanangu hapo kwenye macho macho kama vipi? Baridi sio swala kama tunaingizana fresh. Sema nini mimi dakika za mwisho? Ah. Hizi kazi zetu ipo siku moja tutakuja kufa vibaya kweli. Kazi yenyewe za hatari hizi mwanangu, wewe acha.
Huyu anapenda kuchukulia poa huyu. Mimi nimwambia kanaitia booster, naitia booster mchana jua kali mbuzi anakula majani, si unajua? Sasa mwenyewe achukulia poa.
Toka nje nani nini wewe?
Toka.
Una kibesi kitu gani?
Toka ndani.
Sikia wewe boy. Yaani wewe unajua kula au nao unajifanyia ngoja
Ngoja kwanza, hebu tulia.
Lete simu.
sikiza, tunamwona wewe. Yaani mlipe lake.
Shike simu.
Mlipe lake au sio nini? Sio nakutola, mlipe
Mnanisolola au sio? Oya, mnanisolola.
Wewe.
lake.
Oya, sema nini wanangu, mimi nazingua ujue.
Unazingua wewe ndio unazingua.
Oya, mnanisolola.
Wewe vipi wewe kuna vitu vinaelea.
Ah, na 10,000 10,000.
Oya, mnanisolola au sio?
Mtoto anagalamiwa huyu. Sawa?
Oya, ngoja kwanza. Tulia kwanza. Oya, ngoja tulia.
Beba.
Oh.
Hii
Hata funguo hii apate hasara kwenda kununua.
Oya.
Ilikoti nilikuwa naitaka muda nilimuomba ameninyima.
wewe boya sasa kupiga la kichwa.
Wewe kaka nawe mimi kuvaa hivyo vibuti vyako nimechoka hadi viatu tunabeba. Ha?
Wenzetu. Alafu na wewe angalia watu wa kutembea tembea nao. Ah, maasa kwanza hata mapenzi yanafadhili nashangaa unatembea tembea na marasta.
Ila kaka, wewe kaka. Kwanza
Lete lete lete.
Ah, wewe vipi bwana?
Naenda kugawana hiyo.
Hivi wewe ulivyonikimbia ulijua nitakuwa sikuoni?
Ah, nisikize kwanza. Unajua mimi sijakukimbia. Alafu siku ilitokea tu emergency tu. Kulipa.
Wewe nisikilize kwa makini. Wewe fanya taila eh? Mimi mwenyewe taila zaidi yako. Sasa nisikilize. Mimi niongee na dada zako niliwafuata dada zako? Naongea na wewe. Eti pale ungeongea dada zangu tu mambo mimi niliwafuata dada zako. Wako timamu kweli wewe?
Sasa si ungeongea nao tu vizuri.
Hivi unajitambua kweli wewe? Niongee nao vizuri mimi niliwafuata. Sasa nisikilize. Mimi hapa nachotaka changu. Nataka pesa yangu. Mimi sifanyi biashara ya kukopesha, unanielewa wewe?
Ah, hamna.
Usinipande kichwani. Nachotaka mimi hapa pesa yangu. Sijui unanielewa? Sitaki upumbavu hata kidogo kwenye kazi zangu.
Sasa sikiza sasa. Mimi lako nakuja. Sasa sikiza. Mimi hapa vipi tutoke hapa? Unaona hapa? Tunatoka mtaa hapa, mtaa pili pale kuna wakala. Tukifika pale kwa wakala, mimi naenda kutoa hela na kugaia.
Sikuelewi chochote. Kama uliweza kuniacha ndani, utashindwa kuniacha kwa wakala? Unatoa hiyo hela.
Unaona nguo unachana.
Ina thamani gani?
Sasa kwa hiyo unaona hii haina thamani.
Wenye nguo watoke mbele, wewe unaweza kutoka mbele wewe? Eh? Nakuuliza kwanza. Hela unatoa utoe?
Basi. Sikiza. Unaona hii? Sasa hii simu ina laini, ina kila kitu. Alafu mimi nikija nikipata hela nakuja kuigonga.
Sasa muda wote huo tunakabana kabana hapa, si mambo ya kuongea tu ya kuelewana.
Sasa afu mazingira kama fresh ile nikija naongeza mzigo na mzigo kama.
Wewe vipi? Wewe, hebu nenda, limeisha hilo. Hivi huyu mimi ananota hela wakili kama alivyokuwa yeye. Sasa hii haiishi mpaka iishi. Asinitanie.
Ehe, wenzangu. Mpo hoi kuliko mmetokea wapi? Naona mmechoka au? Ulimi chini kama mbwa. Ehe.
We dada, tumetoka kumsuuza mtu huko.
Watoto wabaya nyie. Haki ya Mungu nashangaa kwa bibi kuniachia hapa. Haya mmeniachia nini mimi hapa kilicho kufanya nini mwende peke yenu kwenye ubuyu? Ni kitu gani? Kwa sababu mnanijua kabisa mimi hapa nina alkoholi ya umbea.
Dada. Dada wewe umezidi. Wewe tena umri wako ushakupita. Sisi tumempeleka shoga yetu tu kule kwa mpenzi wake basi. Hadi wewe uende huo umri wako ulivyokuwa.
Nimezeeka mwili lakini sio mdomo. Huu mdomo mpaka nakufa nao. Mimi nitakufa na utamu wangu. Upo? Uombea siku nyingine mkienda kumsuta mtu yani mkikataa kunibeba mimi hapa mkanipeleke huko na mimi niende, kwa sababu siwezi kuishi kiukweli hapa loni kwangu.
Shida wewe ulikuwa haupo.
Mmeniboa lakini. Yaani huko kuna mboga tu nimeipika nimeiweka chini. Na jungu la ugali liko jikoni linachemka uji mkapike. Tena hivi mlivyo ni bwana ndo simsogee mtoto wa mtu, tukapikeni mje hapa mlete nile.
Sema ndio hivyo mwanangu, wewe unakufa kufa sana yani.
Na mimi soka nakufa kufa. Tatizo zangu mimi mwanangu nalala saa 10 muda mwingine saa 11. Kuja kuamka saa 7, saa 8 mchana. Kwa hiyo kuna masaa fulani hivi napotezaga mwanangu. Soka nakufa kufa lakini.
Baridi tuachane na hiyo mada. Mimi na shida ndugu yako. Dada yake mambo.
Safi vipi?
Mambo vipi dada yake? Lakini ninapokuona tu dadangu, nakuona unaonekana wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni.
Yaani nilipokuona tu nikajua wewe ni mgeni. Yaani sio kama una kamba mguuni, ila sio watoto wa mjini wenyewe tukaona wageni tunawajua. Sasa nisikucheleweshe sana. Yaani shida yangu mimi nilikuwa nahitaji namba tu kutoka kwako. Naitwa Porojo. Ndirogo ya mtaani, ukifika mtaani yani ukiuliza Porojo, yeye mwenyewe anamjua ni nani. Inatosha. Sawa. Kuna mwisho wa kupiga?
Hakuna mwisho muda wote.
Yani sio beki tatu.
Maana unajua watoto wao kutokea tukiaga huku kijijini, wakijaga hapa kwa beki tatu tu. Basi namba yangu utaiona. Poa. Nikutakie safari njema.
Mimi tangia tuonane ile mara ya kwanza nimetokea kukupenda sana. Na samahani kwa kuchelewesha muda wako, lakini lengo langu kubwa la kusimamisha hapa ni kukuelezea hisia zangu, na sipo tayari kukuchezea au sipo tayari kuona kuwa unafanya hizo business. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kukuoa ili uwe mke wangu.
Hivi unajielewa unachokiongea? Kwa hiyo umeona mimi kuwekwa ndani wa kuolewa, si ndio? Yaani mimi nipo kibiashara zaidi. Sifikiri kuolewa, sifikiri eti nitakuja kuwekwa ndani, sijawaza iko kitu kabisa. Hivyo basi, kama una mpya unaweza ukaiongea, kama hauna mimi nikafanya kazi zangu.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Hizo business ambazo unazozifanya hazikuletei maana. Kwa mimi ningeomba wewe uachane nazo hizo business ili uwe mama mwenye tabia nzuri, mama mwenye mfano wa kuigwa katika jamii. Mimi nataka nikuoe, nikuweke ndani.
Unajua unanichanganya? Nisikilize nikwambie. Sitaki kuolewa, sijawaza kuolewa na sitofikiria. Mimi nipo kibiashara zaidi. Kama unataka tufanye biashara, tunaweza tukafanya biashara. Kama hutaki, unaweza ukaenda. Usiniharibie siku, sawa eh?
Sawa. Basi kama vile tufanye kama siku
Hiyo hela ipo au?
hela zipo, nitakugia mara mbili.
Ila uhakika uwepo. Sio nikienda huko ugaegae mimi sitaki.
Mimi siamini kama unaweza kuingia humu ndani.
Ndio uamini tena, ndio nishaingia mwenyewe.
Na kwa rangi uliokuwa nayo, hata nikisema nizime taa humu ndani bado unaonekana.
Na mishangazi mwenzangu siku hizi ndo tuna vibe tu. Tunayaweza kuliko watoto 2000 hao wanaokangaisheni hangaisheni lodi huko. Masi hivi, masi hivi.
Kweli, lakini show zako unaonekana kama sio kimbaumbau.
Na sijaboa na spoil. Mimi nahangaika vizuri. Tena utaenjoy leo tu. Kila siku.
Oh, ngoja uangalie mzigo afu mwenyewe nafikiri ukiuona tu mazingira
We!
unavyojisnap, si unajua zile unatupia tip top.
Subiri. Kwa hiyo akina
Hivyo usitaki kuniambia chochote. Yaani hapa toa mziki, toa hela, yani ndio tuelewane. Yaani la sivyo hapa tuelewane ujue.
Usiletee michezo wazoni, usiletee michezo.
Oh, mimi nakwambia atakuwa tuelewane ujue.